Dini ni utaratibu wa watu kumtafuta Mungu, ila cha ajabu wakashindwa kumpata, na hii ni kwa sababu dhambi yaleta utata, si ya wa kutubu na wala wa kujuta. Adamu na Eva Edeni walipofanya uasi, kula tunda bustanini, wakapoteza nafasi, kujiona uchi. Kwa nini? Jema na baya ujuzi, sina kile sina hiki, hapo mwanzo ni mizizi. Wakayaanza maisha yale ya kutangatanga, na ndiyo wakaanzisha dini na hata kuwanga, kuziabudu sanamu na miungu ya ajabu. Madhambi yakawa humu duniani ni ghadhabu. Mungu ikampata akafanya kuteketeza. Ni stori mnaipata ya Nuhu na safina za Sodoma na Gomora, hata Babiloni za maisha mabadiliko. Mungu mwingi wa upendo akasema na manabii, lakini ikawa bado kuelewa, wakatoa na sadaka, ila bado haikuwa kamilifu kulipia dhambi bado. Mungu akasema laja agano jipya tendo.
Walifanyika sadaka kwa damu yako, dhambi zetu uliziosha. Wewe ni mzuri Yesu.
Shetani ndio mbaya,
Wewe ni mzuri Yesu.
Shetani ndio mbaya.
Wewe ni mzuri Yesu.
Ufalume wa mbinguni ni Mungu anatafuta watu waliopotea kwa imani katupata, na hii ilitokea dhambi ilipokosa suluhu. Mungu akatuletea agano jipya, ni Yesu ndio sadaka ya pekee na ondoleo la giza. Yesu kuzaliwa kwake ilikuwa muujiza. Alipoianza kazi yake Wayahudi walipuza, alifanya mambo mengi imani zao kuzikuza. Alitembea juu ya maji, aliwaponya wagonjwa, vipofu, bubu na watu wenye ukoma, na aliwapa chakula watu zaidi ya 5,000. Sio kwamba alipika, ni alitamka neno. Alimfufua Lazaro. Ngoja nirudie tena, alimfufua Lazaro, bado wakagoma tena. Ni yao Mafarisayo na Masadukayo na wazee wa hekalu wakaleta nyingi yoyo, wakamkamata Yesu wakampeleka kwa Herode, wakamfanyia figisu na mateso kama yote, wakamgonga msalabani. Yesu akakata roho. Bwana Yesu, kwa kifo chako msalabani tunakuabudu. Siku ya tatu akafufuka. Mashahidi ni mitume, wakasema hajafufuka, eti amefichwa na mitume. Yani walitafuta dawa, dawa ikapatikana, alafu wakaikataa. Sijui kama watapona. Mimi nitabakia Mkristo mpaka siku ile ya mwisho. Naomba tukutane vesi ya mwisho.
Walifanyika sadaka kwa damu yako, dhambi zetu uliziosha. Wewe ni mzuri Yesu.
Shetani ndio mbaya,
Wewe ni mzuri Yesu.
Shetani ndio mbaya.
Wewe ni mzuri Yesu.
Toka long time ago Yesu so anagano, mambo yake yote ni yes. Alishinda kwa confidence na evidence. Ngoja nizinyoshe sentence. Watu wote na tuimbe Yesu ni mwamba. Watu wote na museme Yesu ni mwamba. Anachotaka toka kwako ni imani, sio utani. Na ukitaka mambo yako ya wini, tubuni. Nje ya Yesu mbombo ni ngafu, kamwe usiruhusu kwako uchafu. Na what I discuss this Christo dislike. Still here Jesus have power forever.